Shida bwana wewe, sasa hivi huu muda wa shamba. Mama Samia amesema kazi iendelee na sisi tunafanya kazi shambani. Yaani hapo unaponiona hapo natoka shambani.
Sawa sawa rafiki yangu, nafanya kazi najua, lakini kwenye hizo kazi zako hivi ulishafikiria hata kutenga muda kidogo ukamwabudu Mungu wako ambaye anakupa uhai na afya ya kufanya hizo kazi? Unakosea sana rafiki yangu. Tambua kuna uhai na kuna kifo pia. Hivi vyote vipo chini ya jua hili, na huyo Mungu nayemzungumzia hapa ndo Mungu ambaye ana hatima yako wewe. Najua kuna imani nyingi mnategemea binadamu, kuna miungu, kuna waganga, kuna mila za jadi nyingi, lakini tambua hao wote hatima yao ni hii moja moja, ni Mungu peke yake leo haya. Badilika rafiki yangu.
Hapo nilipo mtoto wangu anaumwa. Naomba mchungaji ukamwombee mtoto wangu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kikubwa badilika sasa ndani. Mimi nitakuombea na nitakuombea na wewe pia. Uwe na siku njema.
Basi mimi nikutakia siku njema.
Sawa sawa mtumishi.
Haya, mimi nakusubiri kesho saa ngapi unakuja asubuhi?
Ni asubuhi.
Haya. Habari yako?
Salama. Bila shaka wewe ni Mr. Angali. Kwa majina naitwa Juliana, natoka ustawi wa jamii. Nimekutana na mke wako, amenielekeza yote kuhusu wewe na taarifa zako zote tunazo. Tumejaribu kukutafuta mara nyingi hatukupati. Muda mwingi uko bize na kazi. Inaonyesha hujali kabisa kuhusu afya. Mkeo toka mjamzito mpaka amejifungua mtoto hajawahi kwenda kliniki na amejifungulia nyumbani.
Kuongelee ndani.
Sina haja ya kwenda ndani. Tuongelee hapa. Nimekutana na mke wako, ameniambia mtoto wako amekuwa akiumwa mara kwa mara, na wewe umekuwa ukiamini kwamba unarogwa, ni ushirikina, haujawahi kumpeleka hospitalini. Tunaposema mama mjamzito anatakiwa kwenda kliniki, kuna madhara mengi sana kwa mtoto ambayo yanaweza kuepukika mwanamke akienda kliniki wakati wa ujauzito, kama udumavu, utapiamlo na mengine mengi. Na mtoto amekuwa akiugua mara kwa mara na ukizani ni imani za kishirikina. Mtoto akiumwa anatakiwa apelekwe hospitalini, kitu ambacho umekuwa unakosea sana. Umekuwa haushiriki kabisa hata kwenye majukumu ya kijamii kama misiba, maendeleo, na huko ndipo tunakotoa elimu zote. Wewe upo bize na shambani, haya yote hauoni kama yana umuhimu.
Kwa kweli nimekuelewa sana, na leo ni siku nzuri sana kwangu. Naamini ni wakati wa kubadilika, inabidi nibadilike, niishi kama wenzangu wanavyoishi, na kuahidi kuanzia leo mimi nitabadilika, nitakuwa safi. Nakushukuru dadangu kwa haya mawazo yako, asante sana. Niambie basi unalia nini? Basi nakuomba niambie kipi kinakuliza, niambie na mimi nijue nini. Niambie, nimetambua makosa yangu, hivyo tayari kuirekebisha. Niambie unalia nini? Nini niambie basi.
Umetambua makosa yako. Umetambua makosa yako mume wangu. Umetambua wakati mbaya sana. Ukatili wako ndio umepelekea kifo cha mtoto wangu.
Hivi mtoto wangu amefariki.
Mtoto anaumwa kujali. Mtoto anaumwa kujali.
Amekufa.
Zama, kile ulichokitafuta utakipeleka wapi kama familia? Unatufanyia ukatili kiasi hicho kwa sababu ya kazi, mume wangu.